Msanii wa Bongo Flava hapa namzungumzia Harmonize aliamua kuwa surprise watoto hawa takriban 20 baada ya kuwapa nafasi adimu ya kujiunga naye kwenye studio zake za Konde Gang kurekodi ngoma nao. Msanii huyo alipakia clip hiyo akiwa na watoto hao kwenye studio wakirekodi kile kilichoonekana kama ni wimbo wa Injili wakiimba Haleluya. Harmonize kwenye video ya kwanza aliandika kwamba ilikuwa ni nafasi ya kufarijika sana na kujumuika na watoto hao ili kuwapa nafasi ya kupaisha vipaji vyao katika uimbaji. Usiku wa baraka ulioje! Amen. Hatimaye nilibahatika kurekodi wimbo ambao nimekuwa nikiota kuufanya. Niko na uhakika hawa watoto watakaokuwepo kwenye kuvipa amani vizazi na vizazi. Harmonize aliandika akionyesha jinsi amekuwa na uchu wa kufanya wimbo wa sampuli hiyo kwa muda sasa. Harmonize aliwataja watoto hao kama malaika na kusema kwamba alishawapa ahadi kwamba yeyote atakayefaulu katika changamoto hiyo ya kurekodi basi ako radhi au yuko radhi kufadhili masomo yake hadi ngazi ya mwisho kabisa ya chuo kikuu. Niliwaambia malaika hawa, yeyote atakayefaulu kwenda shule ya sekondari, gharama zote zitakuwa chini yangu hadi afike chuo, insha Allah na amen. Nina furaha kwamba tuliweza kufanya hili pamoja. Mungu awabariki sana. Harmonize aliweza kutoa ahadi hiyo. Pia alitumia fursa hiyo kama kaka mkubwa kuwapa ushauri watoto hao kwamba wakati wanaendelea kung'ang'ana na masomo wasimwache wala kumsahau Mungu. Someni sana, msimwache Mungu wadogo zangu, nipo hapa kwa ajili yenu. Hayo ni maneno ya Harmonize ambayo aliweza kuwashauri hao watoto.